الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى، مثل الله ليكون متكوكا: فيقول السفهاء من الناس، watasema wale wapumbavu wa akili katika watu, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, ni kitu gani kilichowageuza wao kukiwacha kile kibla chao ambacho walikuwa wakikielekea kibla hicho. Walillahi almashriq walmaghrib, sema ni ya Allah mashariki na magharibi. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na anamuongoza Allah yule hamtakaye katika njia iliyonyooka. Fayaqulu sufahau minan nasi, na watasema wale wajinga wapumbavu wa akili katika watu. Na watu wanakusudiwa hapa humul yahud. Hili ni amun urida bihi lkhusus, tamko limekuja katika kuenea watu, lakini wanakusudiwa jinsia maalumu, watu wa aina maalumu, wa humu lyahud, wao ni Mayahudi. Fayaqulu ljuhalu wa dhaafu luqul, watasema wale wajinga, wale ambao ni wanyonge wa akili. Min alyahudi wa amthalihim, kama Yahudi na mfano wa Mayahudi, mfano wao, fi sukhriyati wa i'tiraf, katika kuwachekesha sheri na katika kupinga. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, ni kitu gani kilichowageuza wao Waislamu kuacha kile kibla chao? Na kibla kilichokusudiwa hapa ni Baitul Maqdis. Baitul Maqdis. Mwanzo mwanzo wa Uislamu ilikuwa watu wanaposwali wanaelekea Baitul Maqdis. Hii nadhani ilidumu takriban mwaka mmoja na miezi 6. Ilikawa jambo hili Mtume sallam alikuwa akiomba sana abadilishiwe kibla, ageuziwe kile kibla, asielekee Baitul Maqdis, aelekee Masjidil Haram. Allah tabaraka wataala baada ya pale akamsikia dua yake, akamwambia kwamba aelekee tena Baitul Haram, asiende tena Baitul Maqdis. Jambo lile lilikuwa Mayahudi kuelekea Baitul Maqdis likiwafurahisha sana na kuwapendezesha. Baada ya kuwa imetokea mabadiliko sasa kwamba Waislamu hawaelekei tena katika sala zao kuelekea Baitul Maqdis, wanaelekea ila al-Masjid al-Haram, ikawa wanaulizana kitu gani kilichofanya mpaka aache kile kibla chake ambacho alikuwa akielekea aelekee huko. Allah mwite ni wapumbavu wenye kuuliza maswali kama haya, wajinga. Ma wallahum, ni kitu gani kilichowageuza wao an qiblatihim allati kanu alaiha, kuacha kile kibla chao ambacho walikuwa ni wenye kuelekea katika kibla hicho. Ma alladhi sarafa haulai almuslimin, ni kitu gani kimewageuza hawa Waislamu an qiblati allati kanu, kuachana na kile kibla ambacho walikuwa yusalluna ila jihatiha, walikuwa wanaswali kwa kuelekea upande huo. Awal alislam, katika ule mwanzo wa Uislamu. Wa hiya Baitul Maqdis, na kibla chenyewe ni Baitul Maqdis, nyumba tukufu. Walillahi almashriq walmaghrib, waambie Muhammad ni ya Allah mashariki na magharibi. Ay qul lahum ya Muhammadu, waambie ewe Muhammad, almashriq walmaghrib wama bainahuma, upande wa mashariki, upande wa magharibi na vilivyomo katikati yake, milkun lillah, ni milki ya Allah. Falaisat jihatan min aljihati, wala haukuwa upande wowote katika zile pande, kharijatan an mulkihi, kwamba ni wenye kutoka katika milki yake Allah. Manake pande zote ni katika pande za Allah. Walillahi almashriq walmaghrib, sema ni ya Allah mashariki na magharibi. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, anamuongoza Allah yule amtakaye katika njia iliyonyooka. Manake yahdi man yashau min ibadihi, anamuongoza Allah yule amtakaye katika waja wake, ila tariqi lhidaya walqawima alqawim, katika ile njia ya uongofu iliyonyooka.
Ile njia ongofu iliyonyoka. Sheikh anasema wa fi hadha, na katika maneno haya ishiarun, ni kufahamisha bi anna sha'na kullahu lillah, kwamba mambo yote ni milki ya Allah, fi imtithali awamirihi, katika kule kutekeleza amri zake. Fahaithuma wajjahana tawajjahna, popote Allah atakapotuelekeza tuelekee, tutaelekea. Sawa. Wakadhalika, namna kama hivyo, jaalnakum ummatan wasata, tumewajalia nyinyi ni umma ulioadilifu, tumewajalia nyinyi ni umma wa kheri, umma bora, wasata adilan khiyar, umma wenye uadilifu, umma bora. Litakunu shuhadaa ala nnas, ili mpate kuwa nyinyi ni mashahidi kwa watu. Wayakuna rasulu alaikum shahida, na ili apate kuwa mtume kwenu nyinyi ni shahidi. Wama jaalna alqiblata allati kunta alaiha, na wala hatukukijalia kile kibla ambacho ulikuwa wewe juu ya kibla hicho, illa linalama man yattabiu rasul, isipokuwa lengo letu ni kumdhihirisha. Illa linalama, isipokuwa ni kumdhihirisha man yattabiu rasul, yule atakayemfuata mtume, tumjue ni nani. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, kutokana na yule ambaye atakayerejea katika visigino vyake. Wa in kanat lakabiratan, na hakika limekuwa hilo jambo la kubadilisha kibla. Fa in kanat lakabiratan, hakika limekuwa jambo hilo la kubadilisha kibla ni jambo gumu, ni jambo kubwa. Illa ala alladhina hada Allah, isipokuwa juu wale ambao aliowaongoa Allah. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na wala hakuwa Allah ni mwenye kupoteza bure, ni mwenye kuzipoteza bure swala zenu. Kama alikuwa pia kuja kwa zile swala zenu nazo zilikuwa mkielekea kule, vipi na pia Allah amezifuta au kafuta kibla tu na zile ibada zenu nazo? Ndio Allah anawaambia wama kana Allahu, na wala hakuwa Allah liyudhi'a imanakum, ni mwenye kuzipoteza bure swala zenu. Hakuwa Allah ni mwenye kuzipoteza bure swala zenu. Inna Allaha binnas la raufur rahim, hakika Allah kwa watu ni mpole na ni mwenye huruma. Wakadhalika, namna kama hivyo, jaalnakum ummatan wasata, tumewafanya nyinyi ni umma bora, umma wenye uadilifu. Wakama hadainakum ayuha almuslimun, kama tulivyoongozeni nyinyi enyi Waislamu, ila tariqi sahihi fi ddin, kuielekea njia iliyokuwa sahihi katika dini. Jaalnakum ummatan khiyaran udula, tumewajalia nyinyi kwamba ni umma bora wenye uadilifu. Sawa. Litakunu shuhadaa ala nnas, ili mpate kuwa nyinyi ni mashahidi kwa watu. Ai litashhadu ala al-umam, ili mpate kuwa mashahidi dhidi ya nyuma, fi al-akhirah, huko akhira, kwamba muwe mashahidi. Anna rusulahum, kama wale wajumbe wao mitume wao, ballaghatuhum risalata rabbihim, wamefikisha wa ujumbe wa Mola wao. Wama ja'alna wayakuna ar-rasulu alaykum shahidan, na ili apate kuwa mtume kwenu nyinyi ni shahidi. Ay kadhalika, namna kama hivyo, shahidan alaykum, ni shahidi juu yenu. Manake wayakunu ar-rasulu fil akhirah, na awe mtume huko maisha akhira, kadhalika namna kama hivyo, shahidan alaykum, awe ni shahidi juu yenu. Annahu ballaghakum risalata rabbih, kwamba yeye mtume amewafikishia nyinyi ujumbe wa bwana wake. Wama ja'alna alqibla, na wala hatukikifanya kile kibla. Ni kipi hicho? Hiya Baitul Maqdis, ile nyumba tukufu inapatikana Palestina. Wama ja'alna alqiblata, na wala hatukikifanya kile kibla, allati kunta alaiha, kibla ambacho umekuwa juu ya kibla hicho, illa lina'lama man yattabi'u rasul, isipokuwa tumweke wazi, tumdhihirishe yule atakayemfuata mtume. Ahlul ilm wanasema kwamba hii inaitwa ilmu dhuhur, ile ilmu ya kumdhihirisha mtu na kumweka wazi, inaitwa ilmu dhuhur. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, kutokana na yule ambaye atakayerejea juu ya visigino vyake, maanake atarudi katika ukafiri wake.
Wama ja'alna ya Muhammadu, hatukujalia wala hatukufanya Muhammad qiblata baiti al-Maqdis, kile kibla cha Baiti al-Maqdis allati kunta alaiha, kibla ambacho umekuwa ni mwenye kuelekea juu ya kibla hicho. Thumma sarafnaka anha, kisha tukakugeuza wewe kuepukana na kibla hicho, ila al-Kaaba, kuelekea al-Kaaba bimakka, ambao al-Kaaba yenyewe inapatikana Makka, illa liyudhhira, isipokuwa Allah amdhihirishe man yattabi'uka wa yuti'uka, yule ambaye atakayekufuata wewe na kukutii, wayastakbilu ma'aka haithu tawajjahta, na yule ambaye atakayeelekea pamoja na wewe pale utakapoelekea wewe. Waman huwa dhaifu liman, na yule ambaye atakuwa ni mnyonge wa imani yake. Fayanqalibu murtaddan an dinihi, huyu atarejea hali ya kurtadi, kuachana na dini yake, bishakihi wa nifaqihi, kwa ajili ya shaka yake na unafiki wake aliokuwa nayo. Wala illa linalama, isipokuwa sisi tunataka kumjua na kumdhihirisha man yattabi'u rasul, yule atakayemfuata mtume na akaelekea pamoja na yeye katika hicho kibla, mimman yanqalibu ala aqibai, kuliko yule ambaye atakayerejea juu ya visivyo zake, maanake akartadi na akakataa. Wa in kanat lakabira, na hakika limekuwa jambo hili la kugeuza kibla ni jambo kubwa. Maanake kwa nani hao? Kwa Mayahudi. Illa ala alladhina hada Allah, isipokuwa juu ya wale ambao aliowaongoza Allah. Sawa. Wa inna hadhihi alfi'lata, kwamba katika kitendo hichi, wa hiya sarfu tawajjuhi, na kule kugeuzwa kule kuelekea an Baiti al-Maqdis, kuelekea baita, kule kuepukana na kuelekea Baiti al-Maqdis, ila al-Kaaba, kuelekea al-Kaaba, thaqila, hili ni jambo zito, shaqa, gumu, ala dhalin, juu wale wenye kupotea, wa humu Yahudi. Illa ala alladhina hada Allah, isipokuwa juu wale ambao aliongoa Allah. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na wala hakuwa Allah ni mwenye kuzipoteza sala zenu, au yubtilu salatukum, Allah hakuwa ni mwenye kuzibatilisha sala zenu, ila alqiblati sabiqa. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Allah kwa watu ni mpole na mwenye huruma. Laqad nara taqalluba wajhika fi samaa, hakika tunakuona kugeuza geuza uso wako kuelekeza mbinguni. Na hiyo alikuwa Mtume sallam kila wakati alikuwa akiomba. Wakati alikuwa alipoambiwa aelekee Baitul Maqdis, jambo hili Mtume alikuwa akiona kero, aona kama fanana fanana na hawa Mayahudi, na Mtume alikuwa anapenda sana mukhalafa, kuwakhalifiana na Mayahudi katika kila majambo. Maanake hata vile vile alipoona Mayahudi hii siku ya Ashura walikuwa wakiifunga wao kwa kule kusherehekea kuokolewa kwake Musa alayhi salatu wassalam na ule utawala wa Firauni, akiifunga siku kama hii ya leo, kama Ashura. Mtume akasema kama utakuja mwakani utakuwepo, basi nitafunga Tasa na Ashura, yani mwezi 9 na mwezi 10, ili akhalifiana nao, yani kwamba anapenda apigane nao Mayahudi na Manasara. Kwa hili pia alikuwa kuna Mayahudi Baitul Maqdis waitukuza zaidi ya kwa kile kitu kuelekea kule, yani kana kwamba fanana nao. Kwa kila wakati alikuwa akielekeza uso wake mbinguni kumwomba Allah tabaraka wa taala amgeuzie kile kibla, amwelekeze Baitul Maqdis, amtoe Baitul Maqdis amwelekeze Al-Kaaba. Ili nini? Mukhalafa al-Yahudi, pingana tu na wale Mayahudi. Haimaanishi kwamba kusema kwamba ile Baitul Maqdis kwamba si bora kwake yeye, kwamba haiheshimu. Hapana. Tuko sawa hapo? Ndipo Allah tabaraka wa taala anamwambia laqad nara taqalluba wajhika fi samaa, hakika tunakuona wewe kule kugeuza geuza uso wako kuwageuza mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tarda, na tunaapa tutakugeuza wewe kibla unachokiridhia. Na kibla unachokiridhia hapa ni Baitullahi alharam wa huwa alkaabatu almusharrafa. Fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, basi elekeza uso wako upande sehemu ya msikiti mtukufu. Wa haithu ma kuntum, popote muwapo, fawallu wujuhakum shatara, basi elekezeni nyuso zenu upande huo. Wa inna alladhina utul kitab, na hakika wale ambao waliopewa vitabu, humul yahudu wan nasara, la ya'lamuna, wanajua annahu alhaqqu min rabbihim, kwamba huko kugeuza hicho kibla ni kweli kutokao kwa Mola wenu, wanajua fika. Wama Allahu bighafilin amma ya'malun, na wala hakuwa Allah ni mwenye kughafilika na yale yote wanaoyatenda. Hiyo ndio ruhusa ambayo Mtume sallam amepewa na Mola wake baada ya kumwomba sana abadilishiwe kibla.
Kibla kibadilishwe, lakini mwanzo watu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis mwanzo Uislamu takriban mwaka mmoja na nusu, kama wanavyosema wanavyosema. Laqad nara taqalluba wajhika fi samaa, hakika tunakuona Muhammad kugeuza geuza uso wako mbinguni. Ay qad nara tahawula, tunaona kule kugeuza geuza wajhika uso wako ya Muhammad, e Muhammad, fi jihati samaa, katika upande wa mbinguni, maratan baada mara, muda baada ya muda, anakaa kidogo na geuza, unaomba Rabbi, nakuomba kwa uwezo wako na utukufu wako na izza yako unitoe katika kibla hicho nimekibla. Intidhara linuzuli lwahyi ilaik fi sha'ni alqibla, kwa ajili ya kungojea kule kuteremka wahai kwako wewe katika lile jambo la qibla. Sawa, ndipo Allah akamwambia falanuwalliyannaka qiblatan tarda, basi tunaapa tutakuelekeza wewe, tutakugeuza wewe kibla unachokiridhia. Ay falanasrifannaka an baiti lmaqdis, tutakugeuza wewe kuepukana na kuiwacha ile Baiti lmaqdis ila qiblatin tuhibbuha wa tardaha, manake ukielekea kile kibla ambacho unachokipenda na unachokiridhia. Wahiya wajhatu lmasjidi lharam, nao ni ule upande wa msikiti mtukufu bimakka, msikiti unapatikana katika maeneo ya Makka. Allah akamwambia fawalli wajhaka shatara lmasjidi lharam, basi elekeza uso wako sala zako upande sehemu, shatara manake ni upande sehemu ya msikiti mtukufu. Wa haithu ma kuntum, na popote muwapo huko katika mahali ya dunia hii, fawallu wujuhakum shatara, elekezeni nyuso zenu upande huo sehemu hiyo. Iko sawa? Ay fawalli wajhaka ilaiha, elekeza uso wako huko. Wa fi ayi makanin kuntum, mahali popote mtakapokuwa, ayuha almuslimun, enyi Waislamu. Hapo maanake mkiwa mko Tanzania, mkiwa mko Uganda, mko Burundi, Rwanda, sawa, sehemu yote katika hii dunia hiyo. Wa aradtum salata, na mkataka kusali nyinyi, fatawajjahu nahwa almasjid alharam, elekezeni bwana, elekeni upande wa msikiti mtukufu, elekeni huko. Sasa wa nini? Na ziko wazi. Kwa popote utakapokuwa utatafuta kibla ni wapi? Kibla ni huko. Sasa watu waangalie kibla, tuangalia Maka. Maka iko wapi? Maka iko hapa, kuelekea huko. Iko sawa? Wale ambao sio wataki habari za Maka, basi wasielekee huko, watafute kibla chao. Kuna watu wengine hawataki habari za kutoka Maka, hawatelekee kibla, watafute kibla chao waelekee. Ndio tutajua kweli mashujaa. Wa inna alladhina utul kitab, hakika wale ambao waliopewa kitabu, humul yahudi wan nasara, nao ni mayahudi manasara hao, la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wanajua fika kwamba uko kubadilishwa kibla, kugeuza cha kibla ni haki, ni jambo la kweli litokao kwa Bwana wao, wanajua. Aywa, inna alladhina atahum Allahu ilma alkitab, hakika wale ambao aliwapa Allah ujuzi wa kitabu min alyahudi wan nasara, la ya'lamuna, wanajua anna tahawilaka ila alkaaba, kule kugeuka kwako kuelekea alkaaba, huwa alhaqu thabit fi kutubihim, hiyo ni haki yenye kuthibiti katika vitabu vyao. Maanake masala haya hata katika vitabu vyao tayari tumeshazungumza pia. Wajua fika wale ahbar ruhbani wao fahamu. Wama Allahu bighafilin, na wala hakuwa Allah ni mwenye kughafilika, amma ya'malun, kwa wale ambao amma ya'malun, kwa wale ambao wanayatenda. Wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli aya, na apa hata kama utawaletea wale ambao waliopewa kitabu bikulli aya, kila aina ya muujiza utawaletea wao. Allah nafa katika wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli aya, na ninaapa hata kama japokuwa utawaletea wale ambao waliopewa kitabu min alyahudi wan nasara bikulli aya, kwa kila aina muujiza, ma tabi'u qiblata, kwanza hawatofuata kibla chako. Hiyo ndio utakuwa ulijua hiyo. Wama anta bitabi'in qiblatahum, na wala haukuwa wewe ni mwenye kufuata kibla chao. Wama ba'duhum bitabi'i qiblata ba'd, na wala hawakuwa wao kwa wao ni wenye kufuata kibla cha wenzao, maana wala hawakuwa baadhi yao ni wenye kufuata kibla cha baadhi nyingine. Yani hao Mayahudi na Manasara pia hawako tayari kufuatana na wenzao.
Wala in ittaba'ta ahwaahum, na ninaapa kama utafuata matamanio ya nafsi zao, min ba'di ma ja'aka min alilmi, baada ya kukujia wewe katika ilmu, innaka, hakika wewe Muhammad, idhan, wakati huo utakapofuata matamanio ya nafsi zao, la min adh-dhalin au la min adh-dhalimin, utakuwa ni katika wale waliodhulumu. Manake nini? Usifuate, elekea huko sana nao watu waseme mpaka achoke. Yaani hamjui kama hao ni propaganda tu, maneno mengi kama waganga kienyeji, chaneni nao. Wala in ataita alladhina utul kitab, na ninaapa kama utawaletea wale ambao waliopewa kitabu min alyahudi wan nasara, bikulli ayatin, kwa kila aina ya muujiza. Wala in jita ya Muhammad, naapa hata kama utawaletea Muhammad alladhina utu taurata wal injil, wale ambao waliopewa Taurati na Injili, bikulli hujjatin wa burhan, kwa kila hoja na burhan, ala anna tawajjuhaka, kwamba kule kuelekea kwako ila alkaaba, kuelekea alkaaba fi salati, katika sala, huwa alhaqu min indillah, kwamba ni kweli, ni kweli toka mbele ya Allah. Hata kama watajua hivyo, ma tabi'u qiblata, hawatafuata kibla, hata kama watajua, lakini kufuata kibla hawatafuata. Kwa sababu gani? Inadan wa istikbaran. Sheikh anasema inadan, kwa upinzani tu, wastikbaran, na kule kutakabbar, wana viburi hawa, viburi. Alafu Allah akamwambia mtume wake, wama anta bitabi'in qiblata, na wala haukuwa wewe Muhammad ni mwenye kufuata kibla chao, maratan ukhra, kwa ile mara nyingine ya pili. Na tena ugeuke tena uelekee tena Baitul Maqdis, alipo ile tena hapa kama ni jana, ma nansakha min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha wama ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, na wala hawakuwa baadhi yao ni wenye kufuata kibla cha baadhi nyingine. Wala in ittaba'ta ahwaahum, na apa kama utafuata matamanio nafsi zao, min ba'di ma jaaka min alilm, baada ya kukujia wewe katika ujuzi. Sawa, baada ya kukujia wewe katika ujuzi. Ujuzi wenu upi huo? Biannaka ala alhaqi, kwamba wewe upo katika haki, wa hum ala albatil, na wao wapo katika batili. Innaka, hakika wewe Muhammad, idhan, wakati huo utakapowafuata hao, la min adh-dhalimin, utakuwa ni katika wale wenye kudhulumu nafsi zao. Sheikh anasema wa fi hadha, na katika maneno haya, tahdidun, ni kupiga mkwara, tahdidun ni kupiga mkwara, na ni kupiga diki, sawa, wa waidi, na makemeo, liman yattabi ahwaa almukhalifin, kwa yule ambaye atakayefuata matamanio, mapenzi ya wale wenye kukhalifu, bi shari'ati llahi, kwa sheria ya Allah. Mapigwa mkwara, yani mapigwa mkwara msifuate tena, ndio tahdidi. Kwa sawa. Allah anaendelea anasema, alladhina atainahum alkitab, wale ambao tuliwapa wao kitabu, humul yahudi wan nasara, yaarifunahu, wanamjua huyo Muhammadi. Dhamiri kwa Muhammadi, sawa, wala hairudi kwenye kitabu, sawa. Na hii ndio kuonyesha kwamba yale maneno anasema kwamba dhamiru yarju ila aqrab almadhkur, sio dhamiri zote basi, sio dhamiri zote kwamba duniani inarudi katika aqrab almadhkur. Hii ni qaida ala babi alaghlabiyya. Kaida hii inatumika katika masala ya mara nyingi na kwa hivyo kuna baadhi ya wakati pia hairudi katika aqrab almadhkur, hairudi huko, inarudi katika ab'ad almadhkur huko, inarudi huko. Kuna baadhi nyingine hairudi katika aqrab almadhkur wala ab'ad almadhkur, sasa yarudi kwa angani, yaelea, manake yarudi na siyaki alkalam. Uko sawa bwana Kanzu eh? Yarudi na siyaki alkalam, manake yarudi angani. Uko sawa? Uko mjue hivyo baba. Alladhina atainahum alkitab, wale ambao tuliowapa wao kitabu, yaarifunahu, wanamjua huyo Muhammad, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao. Wana kizaazaa hiki, namna hao wanavyowajua watoto wao na wanavyojua, yaani wamjua fika kama Muhammad nani, fika wajua. Wa inna fariqan minhum, hakika kundi katika wao, la yaktumuna alhaqa, wanafita haki, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua. Hivi ndivyo anavyosema Allah tabaraka wa taala. Alladhina atainahum alkitab, wale ambao tuliwapa kitabu, ay alladhina a'tainahum at-taurata wal-injila, wale ambao tuliwapa wao Taurati na Injili, min ahbari alyahudi, katika wale wanawachuoni wa Kiyahudi, wa ulamai nasara, na wale wanaovioni wa Kinasara.
Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua huyo Muhammad kama wanavyowajua watoto wao. Ay yaarifuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam biawsafihi almadhkura fi kutubihim, wanamjua Muhammad rehma na amani ziwe juu yake kwa zile sifa zake zilizotajwa katika vitabu vyao. Kama vile leo mtu anapoijua pepo, lakini kataa yeye ameona anapozungumzia pepo, unaona, lakini kwa sababu zile sifa ambazo zimetajwa katika Qur'ani, anapozungumzia moto hivyo hivyo. Sawa, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao, manake mithli maarifatihim biabnaihim, mfano wanavyowajua wao watoto wao. Wa inna fariqan minhum, hakika kundi miongoni mwao, la yaktumuna alhaqa, wanaficha haqi, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua. Wanajua nini? Wa hum ya'lamuna sidqahum, na hali ya kuwa wao wanajua ukweli wake, ukweli wa haki hiyo, wa thubuta awsafihi, na kule kuthibiti sifa zake. Allah anasema alhaqu min rabbika, haki ni ile itokao kwa Bwana wako. Sawa, na nikifanya kwamba haki ni mubtada, jara majrur ni khabar. Kuna wengine haki waifanya ni khabar, maana kwamba alhaqu min rabbika, hiyo ni haki, maanake mubtada kameondoka, min rabbika, itokao kwa Bwana wako, itokao kwa Bwana wako. Iko sawa? Wengine wanaifanya hivi, kama tuko vizuri eh? Lakini sitapita hivi. Alhaqu min rabbika, haki ni ile itokao kwa Bwana wako. Tuifanya kwamba haki ni mubtada, sawa, min rabbika jara majrur ni khabar. Iko sawa? Hatuifanyi kwamba haki ni khabar mubtada maondoshwa, au maanake mubtada tunaikadiria. Kama ikiwa njia ya kuweza kudhihirisha maneno kwa wazi, takdiri za nini? Idha ijtamaa at-taqdir wa adamuhu faladamu aula min at-taqdir, kama tunavyosema kaida za kilugha au sivyo? Alhaqu min rabbika, kwamba haki ni ile itokao kwa Bwana wako. Fala takunanna min almumtarin, basi usiwe kabisa ni katika wale wenye kutia shaka, maanake wenye kutia shaka kuhusiana na haki hiyo. Alhaqu min rabbika, haki ni ile itokao kwa Bwana wako. Fala takunanna min almumtarin, basi usiwe Muhammad kabisa ni katika wale wenye kutia shaka. Alladhi anzala ilaika ya Muhammad, kile ambacho alichokuteremsha kwako wewe Muhammad, huwa alhaqu min rabbika, hiyo ni haki kutoka kwa Bwana wako. Fala takunanna min ashakina fihi, wala usiwe ni katika wale wenye shaka kuhusiana na haki. Hivi kweli Qur'an maneno ya Allah, hiyo ni shaka, sio hivyo? Kuwe na yakini. Walikulli wajhatun huwa muwalliha, ana kila mmoja kibla chake yeye ni mwenye kukielekea kibla hicho. Waislamu na kibla chao, Mayahudi na kibla chao, Manaswara kibla chao. Kwa mzizani zamani sana wenyewe hichi ndio kibla chetu Waislamu, na nyinyi Baitul Maqdis ni kibla chenu, au sio? Washirikina nao na vibla vyao, wale ubadu al-awthani nao wal-qubur wana vibla vyao wenyeoelekea. Kwa Allah tabaraka wa taala hapa anakata ule mzozo wa maneno maneno. Walikulli, ana kila mmoja wajhatun, kibla chake, huwa muwalliha, yeye ni mwenye kukielekea kibla hicho. Ay walikulli umma, una kila umma min al-umam, katika nyuma qiblatun yatawajjahu ilaiha, qibla ambayo huelekea katika kibla hicho. Kullu wahid minha, kila mmoja katika nyuma hizo, fi salati, katika sala. Fastabiqu alkhairat, basi shindaneni katika kufanya kheri tu bwana. Tena ni majungu, ndio maana yake ni majungu, fanyeni kazi. Tuko sawa? Fastabiqu alkhairat, shindaneni katika kheri. Aina ma takun, popote muwapo, yati bikum Allahu jamia, atawaleteni nyinyi Allah nyote. Yati bikum Allahu jamia, atawaleteni nyinyi Allah nyote, atawaleta katika sehemu moja. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah juu ya kila kitu muweza. Walikulli wijhatun huwa muwalliha, ana kila mmoja, kila umma kibla chake, huwa muwalliha, yeye ni mwenye kuelekea katika kibla hicho. Fastabiqu alkhairat, shindaneni katika kheri. Ay fabadiru ayuha almu'minun, fanyeni haraka enyi waumini, mutasabiqina ila fi'li al-a'mali saliha, hali ya kuwa ni wenye kushindana katika kufanya matendo mema bwana. Allati, matendo ambayo jaakum biha dinu lislam, yameletwa matendo hayo, mmeletewa matendo hayo na dini ya Uislamu. Aina ma takunu, popote muwapo, yati bikum Allahu jamia, atawaleteni nyinyi Allah nyote siku ya Kiyama.
Fasayajma'ukum Allahu jami'a yawma al-qiyama, atawakusanyeni nyinyi Allah nyote siku ya Kiyama. Min ayi mawdi'in kuntum fihi, mahali popote mtakapokuwa. Allah kila mmoja atamchomoa mmoja yuko katika sehemu moja. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah juu ya kila kitu ni muweza. Wa min haythu kharajta, na popote uendapo. Wa min haythu kharajta, na popote utakapokwenda, maanake popote uendapo. Fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, elekeza uso wako sehemu ya upande wa msikiti mtukufu. Wa innahu, hakika huko kuelekea kibla, lalhaqu min rabbika, ni haki kutoka kwa Bwana wako. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na wala hakuwa Allah ni mwenye kughafilika kwa yale ambayo mnayoyatenda. Sawa. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, na popote uendapo basi elekeza uso wako upande wa ule msikiti mtukufu. Wa min ayi makanin kharajta, mahali popote uendapo, ya Muhammad, ya Muhammad, musafiran, hali ya kuwa ni mwenye kusafiri. Wa aradta salata, na ukakusudia kuswali, fawalli ay fawajjih wajhaka nahwa almasjid alharam, uelekeze uso wako upande wa msikiti mtukufu. Iko sawa? Naam. Wa innahu, hakika kuelekea msikiti mtukufu, lalhaqu min rabbik. Sawa, ile jambo ni kweli, la haki kutoka kwa Bwana wako. Ay wa inna tawajjuhaka, kule kuelekea kwako, ilaihi, kuelekea katika baiti, katika nyumba tukufu, la huwa alhaqu thabit min rabbik, hilo jambo la kweli lenye kuthibiti kutoka Bwana wako. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, wala hakuwa Allah ni mwenye kughafilika kwa yale ambayo mnayoyatenda. Ay wasayujazikum ala dhalik, atawalipeni nyinyi Allah juu ya hilo. Wa min haythu kharajta, na popote utakapotoka. Wa min haythu kharajta, na popote utakapotoka. Hii kharajta ya kwanza kwenda, kharajta ya pili kutoka, ndio tulivyochukua hivyo. Wa min haythu kharajta, na popote utakapotoka, fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, basi elekea uelekeze uso wako upande wa msikiti mtukufu. Wa haithu ma kuntum, na popote mwapo, fawallu wujuhakum shatarahu, basi zielekezeni nyuso zenu upande huo. Lialla yakuna linnasi alaikum hujjatun, ili pasiwepo kwa watu kwenu nyinyi hoja yoyote, illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale ambao waliodhulumu miongoni mwao. Fala takhshawhum wakhshawun, basi msiogope hao, muogopeni Allah. Waliutimma ni'mati alaikum, ili nipate kuzitimiza kwa neema zangu juu yenu. Walaalakum tahtadun, ili nyinyi mpate kuongoka. Walaalakum tahtadun, na huenda nyinyi mkaongoka. Jamani, tuko sawa? Wa min haythu kharajta, na popote mtakapotoka, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu. Wa min ayi makani kharajta ya Muhammad, na mahali popote utakapotoka ya Muhammad, fatawajjah ila almasjid alharam, basi elekeza uso wako msikiti mtukufu. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, na popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu upande huo. Ay haithu ma kuntum ayuha almuslimun, na popote mtakapokuwa enyi Waislamu, bi ayi qatri min aqtari al-ard, mahali popote katika sehemu za ardhi, fawallu wujuhakum nahwa almasjid alharam, elekezeni nyuso zenu upande wa msikiti mtukufu. Lialla yakuna linnasi alaykum hujjatun, ili pasiwepo kwa watu juu yenu nyinyi hoja yoyote. Maanake pasiwepo kwa watu wale wenye kukhalifu kwenu nyinyi hoja. Illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale ambao waliodhulumu miongoni mwao. Fala takhshawhum, basi msiwaogope hao. Wakhshawni, niogopeni mimi, maanake Allah tabaraka wa taala. Waliutimma ni'mati alaykum, na ili mpate kutimiza, nipate kukamilisha kwenu nyinyi neema zangu, alaikum, juu yenu. Walaallakum tahtadun, na huenda nyinyi mkaongoka, ila alhaqi wassawab, katika ile haki na usawa. Kama arsalna fikum rasulan minkum, kama tulivyowapelekeni nyinyi mjumbe anatokana na nyinyi, yatlu alaikum ayatina, anayewasomeeni nyinyi aya zetu, wayuzakikum, na anayewatakaseni nyinyi, wayuallimu lkitaba walhikma, na anayewafundisheni nyinyi Qur'ani na hadithi na sunna, wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na anawafundisheni nyinyi yale ambayo hamkuwa nyinyi mkiyajua, ma yale ambayo lam takunu, hamkuwa nyinyi, ta'lamun, mkiyajua.
Na ni mtume gani huyo? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama arsalna fikum rasulan, kama tulivyowapelekeni nyinyi mjumbe, minkum, anatokana na nyinyi. Kama an'amna alaykum biistiqbali alqibla, kama tulivyowaneemesheni nyinyi kwa kule kuelekea katika Alkaaba, arsalna fikum rasula minkum, basi vile vile tumewapelekeni nyinyi mtume anatokana na wao, anatokana nyinyi hapa. Yatlu alaykum ayatina, anayewasomeni nyinyi aya zetu, wayuzakikum, anayewatakasa nyinyi, anayewataharisheni nyinyi, wayuallimu alkitaba walhikma, na anayewafundisheni nyinyi Qur'ani na Sunna. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na anawafundisheni nyinyi yale ambayo hamkuwa nyinyi mkiyajua. Yatlu alaykum alayati almubayyina, anawasomeni nyinyi aya zilizokuwa wazi, lilhaqi, za kweli, min albatil, katika batil. Wayutahirukum min danasi shirki wa sui alakhlaq, na anawataharisheni nyinyi kutokana na ule uchafu wa ushirikina na tabia mbaya. Wayuallimukum alkitaba wassunna, anawafundisheni nyinyi Qur'ani na Sunna, wa ahkam alsharia, na zile hukumu za sharia. Wayuallimukum min akhbari alanbiya, na anawafundisha nyinyi katika habari za manabii, wa qasasi lumami sabiqa, na visa vya nyuma vilivyotangulia, ma kuntum tajhalunahu, vile ambavyo mlikuwa nyinyi hamvitambui. Sawa. Fadhkuruni adhkurukum, basi nitajeni mimi nitawatajeni nyinyi. Fadhkuruni, basi nikumbukeni, adhkurukum, nitawakumbukeni nyinyi. Washkuruni wala takfurun, na nishukuruni mimi na wala msinikufuru, maanake msinikufuru mimi. Ndivyo Allah tabaraka wataala anavyosema. Fadhkuruni, basi nitajeni nyinyi, bitaati walibada, kwa kumtii Allah na kumwabudu. Adhkurukum, nitawatajeni nyinyi, bimaghfirati wa fadli, kwa msamaha wangu na fadhila zangu. Washkuruni, nishukuruni mimi, wala takfurun, wala msinikufuru. Ay wakhusuni bishukri qawlan wa amalan, nikuhususeni mimi, nikuhusisheni mimi kwa kushukuru kwa maneno na vitendo. Wala tashhadu ni'ami alaykum, wala msipinge na kukanusha neema zangu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, istainu bisabri wassalah, mtakeni msaada Bwana wenu kwa kusubiri na kuswali. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yu pamoja na wale wenye kusubiri. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao walioamini, istainu bisabri wassalah, mtakeni msaada Allah kwa kusubiri na kuswali. Mtakeni msaada Allah kwa kusubiri na kuswali. Sawa. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yu pamoja na wale wenye kusubiri. Sheikh anasema hapa, ya ayuha almu'minuna, enyi waumini wa kweli, utulubu al-auna, sawa, tafuteni msaada min Allahi, kutoka kwa Allah, fi kulli umurikum, katika mambo yenu yote tafuteni msaada Allah tabaraka. Bisabri ala an-nawaib wal masaib, kwa kusubiri juu ya majanga na matatizo, wa tarki al-maasi wadhunub, na kuacha maasi na madhambi. Wasabri ala at-ta'at wal qurbat, na kusubiri juu ya kumtii Allah na kule kujikurubisha kwa Allah. Wassalati allati tatma'innu biha an-nafs, na kuswali sala ambayo sasa tatma'innu biha an-nafs, inatulizana kwa sala hiyo nafsi inatulizana kwa kuswali, na nafsi hapa ni nafsi ya mu'min. Watanha 'anil fahsha'i wal munkar, sala ambayo inakataza machafu na yale mambo yenye kuchukiwa. Inna Allaha ma'a as-sabirin, hakika Allah yu pamoja na wale wenye kusubiri. Biaunihi, kwa msaada wake, wa tawfiqihi, na kule kuwafikisha kwake, wa tasdidihi, na kule kutengeneza kwake Allah, na kule kumfanya sawa na kufanya kwake sawa Allah tabaraka. Sheikh anasema wa fil aya, katika aya hii ya mwisho hii, ithbatu ma'iyati llahi al-khassati bilmu'minin, ni kule kuthibitisha ule upamoja wa Allah ambapo ni hasa kwa waumini, kwamba Allah yu pamoja na waumini. Almuqtadiyati lima salafa dhikruhu, upamoja ambao ni wenye kupelekea kwa yale ambayo yaliyotajwa huko nyuma kwake. Ama almaiyatu alama, ama ule upamoja wenye kuenea, almuqtadiyatu, wenye kupelekea lililmi walihata, kwa ujuzi, walihata, na kule kukizunguka Allah kila kitu. Fahiya lijamii lkhalq, upamoja huu uko pamoja na viumbe wote. Kwa hiyo maia, kuna ule upamoja wa Allah, kuna ule almaiyatu alama, ule upamoja ambao ni mwenye kuenea kwa viumbe wote, Waislamu na makafiri. Alafu kuna ule almaiyatu alkhassa, kuna ule pamoja ambao ni maalum, ni hasa kwa waumini tu, na hii ni Nusra ya Allah tabaraka wa taala na msaada wake, tawfiki yake Allah kwa mimi. Hii ni maia ambayo kati ya Allah tabaraka wa taala, na umaia huu, huo upamoja huu ambao kwa pamoja Allah na waja wake ni upamoja wa ilmu yake, yani ilmu ya Allah kwa pamoja na waja wake na uwezo wake, sio ule upamoja wa dhati kama wanavyoitakidi masufi na mijikundi mengine ya ovyo ovyo wasiokuwa na mpango wote. Matosha, sio jamani. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.